Wasi usema nani? Mgambo. Sasa nimekutisha kidogo tu, unapiga makelele.
Mama Mwele, naomba unielewe kitu kimoja.
Be.
Kuwa makini sana huyu mtoto, ana akili za ajabu sana. Navyomaanisha ana akili kubwa sana darasani.
Kwa nashukuru sana mwalimu kwa mtoto wangu, yani sikutegemea kwa hali iliyokuwepo, yani jinsi nilivyokuwa ninaye ninavyomlea na jinsi hali ya akili aliyokuwa nayo darasani, kwa kweli sikutegemea. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu namlea kwenye changamoto ngumu sana, kwenye hali ngumu. Kama unavyojua maisha yetu hapa kijijini ni changamoto nyingi sana nazozipitia. Yaani at least mimi mwenyewe kwanza yani nimefurahi, tena nimefurahi sana, mwanangu nimefarijika kwa sababu mwanangu kwanza ana ule upeo wa kuongoza darasani, yupo vizuri. Ila mwalimu, yani mimi nakuaga. Nakuaga mwalimu, nitasafiri mara moja. Ila mtoto nitamwacha kwenye mazingira tu mazuri. Natumaini kwa ninayemwachia ni mtu ambaye mimi namwamini, yuko vizuri. Yaani uelewa wake wa darasani sidhani kama utashuka. Nasi utakuwa vile vile au unaweza ukapanda zaidi.
Sasa wewe uone kama kutakuwa kuna changamoto au mtoto?
Ni kweli mwalimu, na changamoto. Lakini hata mimi mwenyewe naumia sana kumwacha mwanangu. Ila sina budi kutokana na utafutaji wangu hapa kijijini. Napambana sana. Tena napambana kuhusu mwanangu. Lakini bado hali kwangu haijakaa sawa. Yaani huyu ninayemwachia kwa kuwa ninamwamini ni ndugu yangu, ni kaka yangu. Yaani hawezi na akamwacha mjomba wake labda hapotee, yani awe kitu kitakuwa kigumu.
Kwa kuwa nao utakuwa na changamoto, basi tumwache, mimi nikutakie safari njema.
Kaka, mimi nimekuita hapa kakaangu kwa naombi. Yaani kaka, mimi maisha hapa kijijini kwa kweli yameshanichosha. Yaani mimi nilichokiwaza hapa ni bora mimi kaka niende mjini nikatafute kazi.
Dada yangu, hilo jambo kweli umefikiria kwa umakini kweli? Yaani mimi nimeamini kabisa kwamba maji humfuata mkondo. Sisi wazazi wetu hawajawahi kumiliki hata kijumba cha bati wala kumiliki mfugo wowote, lakini sisi Mungu ametujalia tumepata kuku karibia 30. Ni utajiri huu. Sasa hilo unalifikiria wewe la mbali hilo, sidhani kama litakuwa na faida. Kwani usibaki?
Yaani kaka, hivyo mwenyewe unaionaje ya maisha ya kijijini hapa? Unajua mimi kaka, maisha ya kijijini mimi siyaelewi kabisa. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajua mjomba wako huyu, yaani mpaka nafikia umri huu sijamwanzisha hata shule. Anatakiwa aende jando huyu mtoto, lakini mpaka leo hii sijamuingiza hata jando. Na sielewi hapa mimi yani naingilia wapi, natokea wapi, napata hiyo hela hata ya kumuingiza huyu mjomba wako jando. Eh? Yaani kila nikizunguka, yaani mimi kijijini kumenichosha kwa kweli, kumenichosha. Bora tu kakaangu mimi niruhusu tu mimi niende mjini. Inawezekana kidogo tukawa tuna nafuu ya maisha. Kwa sababu nikienda kule napata kazi, Nikipata kazi lazima nikukumbuke kakaangu. Nitakutumia 100 200 za kununua hata sukari, hata za kuishi na mjomba wako hapa. Kakaangu. Yaani mimi niruhusu tu, kwa kweli mimi maisha ya kijijini.
Unajua mjomba, nakuita tena mjomba. Unajua dada yangu, maisha haya ni makubwa sana kuliko maisha ambayo unawafikiria wewe. Maisha unawafikiria wewe ni maisha ya mbali sana. Hakuna sisi katika ukoo wetu ambaye amebahatika kupanda gari na kwenda mjini. Sasa wewe mjomba, unaona sasa. Sasa wewe shangazi, shangazi tena. Sasa wewe dada yangu, hicho unachokitaka hiki cha kunisumbua mimi akili. Sasa wewe unapoondoka kabisa, mimi Jakamoyo ya mjomba ananiachia nani? Nyinyi wenyewe pia mtu na mzazi, mtu na mtoto wake mnasumbuana. Mnamshana na viboko. Sasa kwa utukutu alionao, mimi nitamweza? Mimi maisha yangu sio kumpiga mtu. Lakini kama umeona hilo jambo lina faida kwetu, tuseme sawa, unaweza ukaenda.
Ndio umekubali kaka.
Yeah. Sasa mimi nitachokifanya, tunaenda kwa Ngosha kwanza, naenda kumkopa hela.
Asante sana kaka.
Au huyu mzazi mwenzako Seven wa Zanzibar huyu amekutumia tumia visenti visenti. Hiyo tapeli hawa, yaani nakwambia hawa Zanzibari hawa wana shida.
Yaani kaka wewe acha tu.
Basi sasa nikute angalau kidogo vitu vimeeleweka hapo.
Haya kaka, ngoja nichemshe chemshe viazi hapa.
Dada, nataka nizungumze na wewe kitu kimoja. Dadangu, safari unaenda ni ya mbali sana. Tena mbali mno. Na safari hiyo ina mitihani mingi sana, kwa sababu mimi naijua kasumba ya mjini, naitambua vizuri sana. Mjini kuna kasumba moja tu. Wanakuambia vizuri kwamba njoo kuna kazi nzuri unafanya, kumbe kule wanakuitia kazi ya ubamidi au katika kazi hii yenye jina ya ajabu ajabu, kazi ya kudanga. Kazi hiyo sina ridhaa nayo kabisa, wala sitoiridhia katika moyo wangu, kwa sababu unatambua kabisa majukumu ya wewe nimeyabeba mimi, na wazazi wameniambia kabisa kwamba ishi naye mdogo wako kwa utaratibu, mwangalie vizuri, mtazame kwa jicho pana. Sasa mimi nimekutazama kwa jicho vizuri sana, na ndio maana mimi nimekubali kabisa wewe safari uende, ila usipate vishawishi, usije ukadanganyika kama uliteza mwanzo kwa huyu kijana huyu Mzanzibari huyu, unaona huko utaenda kuwakuta Wanyakingelele huko, utakuta wanini wa watu wa huko mjini mjini huko, wasikudanganye danganye. Nafikiri umenielewa dadangu.
Nakuacha na mjomba mwanangu. Mimi natoka. Ila kumbuka nilichokuahidi, usipotekeleza na mimi sitatekeleza ahadi yangu. Sawa? Tumeelewana eh?
Eh? Ondoa shaka. Huyu hapa nakwambia huyu atanyoka tu. Kwa hiyo sasa kuhusu jambo hilo mimi sina mashaka, ndio maana nimeridhia safari uondoke. Jomba, ulisi.
Hamna shida kaka. Msikie?
Wewe dada, ondoa shaka kuhusu huyu. Yaani huyu kwanza, hii nafasi nilikuwa naitafuta kwa muda mwingi sana. Sasa nafasi hii nimeipata. Kwanza wewe ulikuwa unatumia mfumo mmoja kumbembeleza tu kwamba mwanangu amka, sasa hivi muda wa shule, twende twende. Sasa mimi huyu ninachomwahidi kwamba ikifika saa 12 kasoro anaamshwa na ngumi moja mzito, kipigo kizito, alafu namwagia maji ya beseni nzima ili aende shuleni akiwa ametakata. Sawa mjomba?
Ni kweli kaka, nitakuwa mfanyishe na mazoezi naye. Ananiambia anataka kwenda jeshi. Sasa jeshi akiwa legelege huyu atakuwa mfanyishe mazoezi kidogo.
Huyu atanyoka tu.
Atakaa sawa tu.
Twende tu tukawahi kuosha vyombo.
Ah, mimi nashukuru kaka.
Haya, kwaheri bwana.
Aya, Mungu akipenda.
Ah, mwage mama.
Safari njema. Mwela uniage mwanangu. Eh?
Ah, dogo. Unajua kwa wewe bado ni mwanafunzi, alafu kazi kama hizi hapa unatakiwa Jumamosi ndio wewe unakuja kufanya kazi, ila siku za Jumatatu huwa unatakiwa uende, huwa unaenda shuleni. Tumeelewana sijui?
Kwa njaa inaumaga tu Jumamosi tu. Siku yoyote nikisikia njaa ndio nakuja kuchunga. Ama umempata mchungaji mpya?
Na hapana. Alafu kiasi chako cha fedha hiki hapa baba kanipa nikuletee. Sina makubaliano yenu.
Ng'ombe wote 10 wale ndio buku tu.
Sasa hao ndio makubaliano. Sina makubaliano hivyo. Alafu unaweza kanielekeza ni kwa nini mjomba wako anamfanyia vile vitimbu? Yaani kiasi kwamba mpaka anakosa raha mtaani kote hapa kuna sifa mbaya sana zinamzukia yeye.
Wewe mambo ya familia ya kuhusu. Wewe fuatilia mambo ya nani ya kuchunga ng'ombe tu.
Basi sawa, tuondoke.
Ona shamba hili. Shamba hili la kidagala. Sasa hapo tatu tuwakomeshe kina mjomba. Tuibe nyanya katika chumbali, Ama zingine tukauze.
Hapo ndo umetoa dule la wazo. Sasa hapo tunaiba nyanya. Tunaenda zetu kule magetoni kule. Tungefika magetoni tunakatakata kachumbari na chakula tungepika tayari tunakula.
Hapo watajua.
Sasa tufanye nini au tukauze?
Ndio hivyo hivyo.
Haya basi.
Nyani. Na mwe. Karibuni sana wajomba.
Wewe umetoka shambani, umetoka wapi?
Ni kweli shambani kwangu nimekuta hapako vizuri. Nyanya zangu zimechumwa sana tu. Na sijui ni nani aliyefanya kitendo kama hicho.
Alikuwa Bwana Ndobwe na Bwana Mbese. Walikuwa huko shambani kwako. Na hivi tunaongea hivi wanauza nyanya. Na jana usiku wamebeba matenga hapa zaidi ya matatu au mawili. Wameenda huko kwenye nyanya zako na wameiba. Saizi wanauza huko kijijini.
Mimi kwa sababu nikuja kukuambia na kuonea huruma. Mjomba wangu sasa hivi wewe anakuonea tamaa, yeye anataka kuwa bosi. Ndio maana anakuja kukuibia. Nimefikiria sio nikamwambie. Ndio maana nimekuja kukuambia. Sasa yule mjomba wangu ndio nataka nikomeshe. Nampikia chakula na panya. Mbese nafanyia kitu hiko kimoja, sipo hata hamna kusahau hata siku moja.
Kwa hiyo wamenizunguka, wameenda kuchuma. Ah, kweli watu hawana shukrani. Nafanya nao biashara mara ngapi wale watu? Wananikopa nawapa, ni ukweli. Ila ngoja niwaulize kitu. Au maneno mlioniambia mna uhakika kweli?
Sasa yule mjomba wangu ndio nataka nikomeshe.
Ah. Sasa mbona nitisha mjomba?
Ah, sikutishi. Mimi hapo nakuonea huruma. Wewe unaenda kununua dawa, unapanda nani yako nyanya, unamwagilia mpaka na watu wenzako wakuja kukuibia.
Ah, ndio maana wana siku tatu hawajaja shambani kwangu kuja kununua nyanya.
Ndio maana saizi wameshaiba, wanauza. Usipojiangalia nyanya zako zitaisha.
Sasa wajomba, nashukuru sana kwa kuniletea hizo taarifa.
Mbwe uchukua nyanya, naona leo umedamuka kuzichuma chuma. Mwanangu unajua kuotea wewe. Yaani nilimaliza kuuza kuja kufuata zingine.
Kwa kama umemaliza nyanya ukuja kufanya hivi wewe Ndobwe na Mbese, hivi nyie kuja kunibia nyanya zangu kweli nyie rafiki zangu nyie?
Kuiba?
Kinachokushangaza nini?
Nashangaa neno kuiba.
Cha ajabu.
Ndio.
Ipo sasa hivi. Mjomba wake na Ndobwe kanieleza kwamba nyie mmekuja saa 8 usiku hapa shambani kwangu, mmeiba nyanya zangu. Na ukweli nimekuja jana hapa shambani kwangu nikuta zimechumwa nyanya zangu na shangaa, na nimeelezwa ni nyie hicho kitendo mmekifanya.
Yaani mimi na bwana Ndobwe tumekuja kuiba nyanya zako. Yaani mimi naanzaje kutoka huko usiku na 11 zangu nije kuiba nyanya hapa kweli, wakati unajua ni msaada kwangu na kuja kuchukua nyanya na kuzungusha mjini napata hela. Leo naanzaje kuja kuiba sasa? Afu rafiki yangu Kidagala, kwa nini unapenda kuamini maneno ya kuambiwa?
Yule mtoto tunamjua hapa kijijini ni mzushi, ana maneno ya kutunga. Leo anakuja kukuelekeza jambo kweli unaliamini.
Sasa nisikilize ndugu yangu, tusigombane sana. Ipo hivi, siuzi nyanya. Na mimi biashara mimi na nyie imekufa na urafiki umekufa. Beba tenga lako.
Chi! Chi!
Chini.
Mami lebo. Kwa hiyo maana kuna ninyi manyanya. Maneno ya mtoto.
Sijawanyima, siuzi.
Urafiki ufe kwa ajili ya maneno ya mtoto.
Siuzi nyanya, ondoka.
Kwa hiyo unanitimua mwanangu.
Nyanya zako zangu.
Ndio za kwako.
Dawa unainulia wewe?
Unanunua wewe.
Basi ondoka.
Lakini sinakuja kulangua kwa hela yangu.
Nenda, sitaki hela zako. Kaibeni huko mnako mlipozoea.
Haina shida.
Mbese. Jua mimi sijakuelewa kabisa. Ina maana huo ni mguu wa kutoka au mguu wa kurudi?
Huu mguu wa kurudi. Ila nilichokikuta kule kwa jamaa sijaamini macho yangu.
Nini tena?
Si huyu mjomba wako unaishi naye huyu mdogo dogo huyu nani?
Mwele.
Mwele.
Eh.
Alioenda kuyamwaga kule mwanangu. Acha tu nicheke. Ila yanaumiza, acha tu nicheke. Alo kweli pale mjomba una.
Ehe.
Kaenda hadi kwa yule jamaa. Kafika kamuelekeza kwamba mimi na mjomba na rafiki yake mjomba yule wanakuja kuchukua nyanya hapa. Wanakujaga usiku wa manane kuiba nyanya.
Aya.
Haya hayo ndo aliyosema mjomba wako. Usiseme haya. Ndo hayo hayo.
Sisi tumeiba nyanya. Hivi huyu mtoto ana shida gani? Huyu mtoto huyu anataka nini kwetu? Eh? Umeshinda kumwambia kwamba huyu mjomba wangu mimi ana shida, kichwa chake kwamba hakiko sawa. Umeshinda kumwambia hivyo kweli?
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumuelekeza. Yeye kaamini kabisa maneno ya mjomba wako. Na mimi nimefanya juu chini, hataki kunielewa, yani kifupi katunyima nyanya, hataki kutuuzia nyanya zake. Na tutaishi vipi hapa mjini, hapa kijijini bila biashara ya nyanya?
Huyu mtoto ana matatizo gani? Hivi huyu mtoto kweli kazaliwa huyu? Huyu mtoto huyu katemwa au katapikwa huyu? Nilichokigundua mimi katika maisha yangu, Mwenyezi Mungu anaumba watu na pia katika kundi la watu anagawa mafungu. Sasa yule haipo katika fungu la watu, yupo katika fungu la mizimu au la mashetani. Na kama yule shetani, basi itakuwa ni mtoto wa shetani mkuu. Hivi kweli kabisa kwamba anachokiamua hiki hiki, sisi tenga limerudi patupu. Na sisi anajua kabisa kwamba mimi napambana, hizi nyanya ndizo zinasababisha yeye atakate apate uniform. Sasa mimi kila siku naposema kabisa ndugu yangu mimi nitamtandika, usema oh, usimtandike mtoto mdogo, usifanyaje. Umeona hii? Naua sasa leo. Leo mimi napiga hadi naua. Na katika mauaji haya naomba serikali yoyote isisubutu ikaingilia, wala hata wewe ukatoa hata ushuhuda wa macho yako.
Hilo jambo ama maamuzi hayo ni magumu. Yule ni mjomba wako na pia umeachiwa na dadako. Je, ukimuua dadako akirudi hapa atakuchukuliaje wewe?
Yaani nasemaje kama sio baba yake mchawi yule Seven wa Zanzibar yule. Na sio kama hajampiga nani zongo yule.
Ndobwe.
Sijui.
Nataka nikuulize kitu hiki kimoja. Labda wewe mwenzangu wako unanizunguka usiku unaenda kuiba kweli?
Na kesi usinirushie, mimi sio mwizi. Usinirushie kesi. Ili kuhakikisha kwamba hili jambo limenifika moyoni na limenikwaza, natimiza dhamira yangu ya kuua.
Ila sikia nikwambie kitu. Yule ni mjomba wako. Hivi ushawahi kukaa naye chini ukamwelekeza? Yaani kumweka kikao ukamwelekeza hali halisi. Mbona anafanya matendo ambayo hayaendani? Eh? Au Wazanzibari ndio akili zao zinakuaga hivyo? Maana mimi nasikiaga tu Zanzibari, sijawahi kumuona mtu kutoka Zanzibari hata siku moja. Au ndo hapo hivyo?
Shida yao ndio yani we yahe walifanya mimi walijua. Sasa mimi nataka nimjulishe kwamba hata babake huko sijui kafa sijui kafanyaje huko aone. Katika mauaji haya naomba usije ukashuhudia ndugu yangu, niachie mwenyewe.
Ni mauaji tena.
Mimi siwezi kuendelea kuwa mpumbavu tena.
Usinifuate katika mauaji haya.
Humu ndani kuna shida gani humu?
Hapa ndako nenda mimi nalio.
Yaani mimi niliwaambia mjenge zizi toka majuzi, mpaka leo hamjafanyia kazi. Hivi wewe mbona unakuwa unathamini sana michezo wewe Masanja wewe?
Meka vichana wamba mpaka Jumamosi.
Jumamosi? Leo Jumaa ngapi leo?
Jumanne leo.
Jumanne leo. Yaani leo imekanyagwa moja, kesho Jumatano ikanyagwe, kesho Jumaa ngapi tena ikanyagwe nyingine, mpaka Jumamosi si mbuzi 8 zimekufa hapo. Eh? Yaani Masanja, mimi nachokuambia nataka hizi mbuzi uzifanyie kazi na ujenge zizi jingine. Hawa ntama mimi sitaki kuwaona humu, wakae kule.
Nakuja chololo manto kwanza nitungila na ikupila do ino.
Utungile haraka haraka sasa. Alafu hii hapa mbuzi inabidi uinani uifunge funge vizuri kwa sababu sasa hapa lakini haiwezekani. Mbona juzi imeumwa ng'ombe moja kule, alafu leo mbuzi hapa, haiwezekani. Kuna kitu tu itakuwa hapa, majirani wananitania. Sasa tulia, naenda kwa mganga nikaangalie nini kinachonisibu hapa.
Sawa.
Fanya fanya sasa haraka hapa Masanja, uangalie hawa mbuzi.
Haya.
Hawa ndio wananifanya mjini nitambe hapa.
Sawa.
Ufanye vizuri.
Ndio, karibu.
Sasa hapa mganga, nimekuja na mambo mawili au moja. Jambo la kwanza, nimekuja kuangalia, maana mimi najua wewe ni mganga kweli kweli.
Sasa ngoja nikupigie ramli ili mwenyewe uone. Sasa mizimu imenielekeza. Kuna mtu anakufanyia kamchezo kwenye mifugo yako. Mifugo yako inauma uma ovyo ovyo, mara inakufa miguu inaangalia juu. Ushawahi kuona ng'ombe anakufa miguu anaangalia juu? Wapi ushawahi kuona ng'ombe anakufa hivyo?
Na lingine tena mganga.
Yaani hako kamchezo na mtu huyo hayupo mbali. Ni Sojeanga anayekufanyia michezo hiyo. Anataka wewe usiendelee kwa sababu kaona wewe una mali, kila siku unakunywa vimaziwa maziwa, mara ving'ombe vinaenda kuchunga, mara yaani ndio huyo anataka kukuharibia wewe mipango yako.
Yaani wameona waingie nyumbani kwangu. Sasa mimi nasemaje mganga? Nipe dawa yao niwaoneshe.
Dawa ipo. Dawa ipo. Ila maokoto. Kibu toa usihesabu.
Na juzi nimeuza ng'ombe nikasema hapa naenda kwa mganga mandingo ndingo.
Ndio, nasema ndingo ndingo, nitakupiga kipembe. Mganga Mwakatobo, sema Mwakatobo. Unapotoa hela semaga Mwakatobo.
Kwa na hesabu hizi.
Usihesabu. Dawa itakuwa nafanya kazi. Aha, kumbe huku. Sasa hapa sasa ndo dawa ninabidi nikupatie dawa. Sasa ngoja nimwite jini mmoja aje akupe vitu fulani hivi. Costa Titch. Nimwite Costa Titch. Sasa subiri.
Majirani hawa. Da.
I'm a superstar, malikuvinza. Ay, amalikusanza. Da, ya. Ah, ah,
Sasa mbona siwaelewi? Sasa hapa mbona mimi siwaelewi nyinyi?
Koma zaba, ai wena wena. Koma zaba.
Mganga.
Lete mkono, Lete mkono. Wa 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 ai wa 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 ai wa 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 azibu lete mkono we na ngosha lete mkono. Ngoma za ngosha nawe lete mkono. Lete mkono. Kiti kashatuelekeza kila kitu hapa. Umeona? Ule mshikaji huyo anafanya wewe mchezo, umeona? Sisi Kiti tutamwelekeza akupe dawa.
Sawa sawa.
Umesikia? Kiti anagamba mbamba. Sisi tukimwelekeza mambo yanakaa safi. Sasa ngoja nimwite Monica. Demu wangu Zuchu. Sasa hivi namuita Monica kwa sababu mambo mengi.
Kwa hiyo na huko kuna akina Monica tena.
Zuchu, wewe unataka Zuchu? Ngoja nimwite Zuchu umuone.
Kanga kweli huyu mganga kabisa huyu. Na mauno tena.
Ani! Ani! Na mpenzi wangu, Hani. Simuoni tafulani. Namuita Hani aone. Hani! Hani! Sasa Kiti kashatuelekeza kila kitu. Kwa hiyo inabidi nikupe dawa. Siji, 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 siji. Anataka dawa siji.
Watu usema nani? Mgambo. Sasa nimekutisha kidogo tu. Unapiga makelele.
Hivi wewe mtoto wewe akili zako zinafanya kazi kabisa hivi? Una ubongo wako una respect sijui una respect kidi. Eh? Una degree kweli kabisa katika akili zako? Hivi wewe mtoto wewe shetani, jinamizi au nyani ngwengwe?
Mi vyote hivyo, mzimu, shetani, mi vyote hivyo.
Yaani kabisa kabisa ndio maana nikasema kwamba nilimwambia mimi dadangu kabisa kwamba hili jeka la moyo hili libebe. Hili jendaweka hili lichukue. Mimi siwezi kukaa nalo. Yaani wewe mtoto wewe, nitakupiga ngumi moja wewe, siku moja nikupige wewe.
Na wewe nitakupiga bao wewe.
Kwa hiyo wewe mshenzi wewe unaona kabisa kwamba wewe mimi nakuogopa wewe.
Hapa nilimwambia mama bora tuondoke wote. Nisikie na mjomba hapa. Hapa sikae ya mtu nakaa na pumba.
Aya! Mimi pumba. Pumba sina hata punje ya mchele. Sasa usikilize kwa makini. Si nimeamua kunifanyia vibweka hapa vitimbwe vitimbwe. Aha. Yaani wewe kwa sababu mimi nimeapa kabisa kwamba mimi sijui kupiga mtoto kwa hiyo ndio unaamua kunifanya vitimbwe vitimbwe vibweka vibweka, unahisi kwamba mimi nakuogopa wewe.
Na mimi nafikiri wewe mimi nakuogopa wewe kabisa.
Sasa nakutaka nikuoneshe jinsi mimi nilivyokuwa na roho mbaya. Jinsi nilivyokuwa kwamba mimi nina roho ya mizimu mizimu. Sasa mjinga wewe, kidudu mtu wewe, ole wako humu ndani utimbe humu.
Naingia.
Naingia eh? Subutu. Jaribu uone na kukupiga. Wewe. Uingie humu ndani.
Naingia.
Toka. Toka, toka. Ah, wewe. Ananitia kiburi mimi. Aha. Acha kijiji kinilaumu leo. Nakuja kuvunja amri 10 za Mungu na kutandika na kufumua wewe.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah?
Eh.
Naona mambo haya.
Eh, mambo hayo ya vumbi vumbi hayo.
Unarekebisha mkweche.
Narekebisha.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa baba, kilichoniita hapa ni kitu kimoja tu.
Eh. Ndio.
Na bora hata nisichelewe.
Mm.
Huyu mtoto mimi amenishinda. Huyu mtoto kwangu amekuwa shida. Amekuwa kikwazo sana juu ya maisha yangu. Kila siku amekuwa anifanya vibweka vipya. Kila siku anifanya vitimbwili mpya. Kwa hiyo mimi nilichokiwaza katika akili yangu nikasema hapana, huyu bora nikamwacha kwa babu yake mpaka dada yangu ataporudi atakuja kumbeba huyu.
Kwa mimi ruksa kusema abaki hapa siwezi kubaki naye kwa sababu kwanza naumwa. Alafu pili huduma huyu bado kijana, siwezi kumbeba mimi wala siwezi kumfanya lolote. Wewe ndo kijana unaweza kumbeba huyu kama naumwa. Lakini mimi siwezi. Hii ni nguvu yako, si mtoto wa dada yako.
Najua nikasema kabisa kwamba kwanza vitendo anavyovitenda kwa mjomba wake mimi unaona haviendani.
Eh. Mm.
Bora vitendo hivyo akufanyie wewe babu yake kwa sababu wewe ni mtani wake. Mimi na yeye utani umeanzia wapi? Huyu baba, huyu mtoto ana shida. Ana shida kubwa huyu. Huyu basi bora afanywe hata matambiko.
Afanye matambiko.
Mm.
Babu, alafu huyu hapo huyu usiku mimi natoka, yaani umeona nje pa anaambiwa na wenzake.
Ndio.
Alafu bado zamu yako kutoa kafara. Huyu kasema hivi, mimi namtoa nani? Babangu.
Aya.
Wewe
Wewe mtoto wewe una matatizo wewe. Mimi na uchawi wapi na wapi? Baba huyu muongo huyu.
Sasa kama atakuwa muongo basi atakuwa mkweli. Huyu lazima utembee naye, mimi simbebi wala hawezi kukaa.
Baba, kwa hiyo unasadiki kwamba mimi ni mchawi, mimi baba nakuroga wewe?
Ndio. Sasa yeye angejuaje wakati mdogo? Na alikuonaje?
Babangu, tafadhali naomba uamini kabisa kwamba huyu mtoto ana shida huyu. Huyu mtoto amerogeka huyu. Naomba usinifuate. Baki hapa. Baki hapa.
Hawezi kubaki.
Atendaje kwa mchawi? Sasa anaita mchawi. Tuone basi abaki.
Hawezi kubaki hata hayo matambiko siwezi kufanya kwa sababu tayari kuna mila za uchawi zinafanyika na yeye anazijua na amesema. Sasa mimi namwamini yeye kama mtoto wangu au mjukuu wangu. Kweli wewe umemfanyia hivyo.
Ah, nitakuja kwa wakati wangu. Wewe usinifuate.
Mimi sina shida. Nakwambia hivi, kanipikie chakula, mimi nakuja huko huko. Ulako nipikie nyama ya mtu. Nataka chakula nyama safi.
Wewe leo nitakuonyesha. Tena nitakuonyesha wewe.
Marahaba, mjambo? Hatujambo. Sawa kabisa. Naona leo wanafunzi wangu mupo katika furaha kubwa sana. Sasa kabla sijaanza na jambo lolote katika masomo yangu ya maarifa ya jamii au history, nataka kusikia nyimbo ya kuisifu shule yetu.
Shule yetu ya Rupunga inapendeza, tuipende tuidumishe. Shule yetu ya Rupunga inapendeza, tuipende tuidumishe. Ongera, ongera, ongera walimu wote.
Sasa kutokana mmeimba vizuri nyimbo yetu ya shule ya Lupunga, sawa? Leo nimekuja na nyimbo nyingine ambayo tutakuwa tunaimba popote tunapojisikia, sawa?
Ndio.
Kwa sababu nyimbo ambayo ukiwa popote kama Mtanzania unaweza ukaimba na kujivunia Tanzania yako, sawa?
Ndio.
Sasa mtanisikiliza alafu na nyinyi mtafuatisha. 1, 2, 3. Tanzania, Tanzania, nchi yenye mali nyingi, watu wote wa Ulaya
wanaililia sana.
Niliona ndege wengi, tausi kati ya fora, walipendeza mlio kama mtoto wa nyumbani. Ngolo ngolo hiyo, ngolo ngolo hiyo, ngolo ngolo hiyo,
ngolo ngolo hiyo.
Alimasi na ufuta, wazungu walivita, walitaka meno ya tembo,
wazungu walitaka,
walitaka ngozi ya chui,
wazungu walitaka,
walitaka meno ya tembo, twende.
Wazungu walitaka,
walitaka ngozi ya chui,
wazungu walitaka.
Wengolo ngolo hiyo,
ngolo ngolo hiyo, ngolo ngolo hiyo, ngolo ngolo hiyo.
Sawa, mmenielewa eh?
Ndio.
Mmenielewa, mjanielewa?
Tumekuelewa.
Nyimbo ambayo mnaweza kuimba kokote. Sasa leo nitakuja na somo lingine jipya.
Niambie msela.
Fresh, niambie brother.
Safi. Mjomba vipi?
Wewe Bigi. Yaani Bigi leo umeatimba. Huyu mjomba wako ulimwambia nini?
Sasa nimwambie nini?
Ulimwelekeza nini?
Nimwambie nini?
Wewe mimi naonekana shoga mtaa mzima, si ndio? Yaani mpaka saizi umeatimba na umeakanyaga. Huyu mjomba wako alionielekeza manake mpaka saizi.
Sasa msela
yaani mpaka saizi, yani mpaka achana naye. Kwanza hapo umeshanitibua. Umeshanitibua pakubwa ujue.
Mimi kabisa niongea maneno kabisa. Wewe mjomba mimi nimkwambia hivyo.
Amesema hivi, wewe shoga unatembea tu barabarani huku, kumbe unatafuta mashoga wenzako, unapika vitumbua unakugaisha mashoga wenzako. Alafu mfano kufanya mazoezi kumbe unakudanga.
Huyu mtoto ana matatizo huyu. Huyu ana shida.
Ana matatizo.
Eh.
Kwa hiyo matatizo yake ndo anakuja kunijazia mimi, si ndio?
Msela, naomba mimi niondoke tu. Naomba mimi niondoke ndugu yangu.
Sikia nikwambie. Umeona wewe mjomba wako huyo? Anashindwa kuongea kwa sababu yeye ni mjomba wako. Umeelewa? Sasa leo umeakanyaga. Yaani hapa umboi ndio nilikuwa napeleka umwanze afu nakurudie wewe. Oe Bigi.
Oe basi.
Leo umeakanyaga.
Ah, mimi nimesikia, mimi nakwambia kweli umesikia.
Yaani hapa kwenye sasa.
Sasa unaweza kumpiga huyu. Sasa
Kelele. Kimya. Kimya. Msela, mimi haki ya Mungu tena mimi
Yaani kwamba wewe mimi leo unanikanyagia. Magoti yako nayo nipigia kizea, sio ndio?
Basi naomba niondoke ndugu yangu. Kuna jambo la msingi sana
nakufanya. Sio, achana na hayo kwanza. Unajua mimi nilikuwa naenda wapi sasa? Yaani hapa nilikuwa naenda kupeleka umboi Mwanza afu nikufuatilie kwa sababu dogo janja aliniambia mpaka sasa hizi kwamba yani wewe umeyatimba. Na tilipu hii. Oh, nibebe kwanza kuni hizo.
Sasa msela ni tabia.
Shika upanga nichukue kuni hizo. Fanya haraka. Sina muda wa kupoteza.
Tuacheni masiala. Hapo bado.
Sasa bado usimeangalia niweke hapa.
Hilo gogo liweke sogeze kule bana, anapikiaga hapo mimi.
Mbona nisumbua? Wewe unaniambia wewe weka hapa, alafu unaniambia nirudishe tena huko.
Oi.
Ah. Ah, tayari. Mimi naondoka.
Bado. Vyombo vyangu vile pale nataka unioshe.
Ah.
Umeshanichelewesha muda mwingi nimekaa kukufuatilia wewe bana, wewe nini bana?
Hivi mbona una nguvu kiasi hiko? Ah.
Chapu msela, chapu msela, chapu msela. Muda mchache, muda mchache.
Ah.
Unakoelekea wapi?
Sasa wewe maji asila makoko nikimwaga hapa tena uniambia nizoe.
Au kuku atakula.
Ah. Sikiliza bwana msela. Usinipangie mimi ndo moshaji. Mimi ndo najua kwamba nitumie kwa maji kama wapi.
Mimi nisikupangie. Ngati uwanja wa kwangu.
Ah, sasa nikimwaga hapo sitana hapa nizoe.
Hivyo vyombo vya nani?
Ah, mimi simwagi hapo bwana, mnaoga pale.
Na ukapika bila kuja kula huko.
Sasa tuangalie nyumbani wewe. Wewe usichanganye.
Ng'ombe ya mabale yaho yayosaga yatege sasa bekimelo shinge.
Yaani ng'ombe tumetibu juzi tu, alafu hao majirani wananichokoza.
Emagololo ne ng'ombe yaho yo yanhinda de na humbehege.
Yaani na mimba hii. Kumbe hapa wewe ni jembe. Sasa hapa inabidi hii ng'ombe ambayo inaumwa na hisi hao majirani hao ndio wanafanya michezo yote hii. Sasa hapa tutaenda kwa yule mganga tukaangalia hii ng'ombe nani anayesumbua hii. Umeelewa?
Ehe.
Ehe, na wewe nini?
Shikamoo Ngosha.
Marahaba, jambo.
Leo nimekuja kukuambia.
Tulia kwanza, umekuja kuniambia nini? Yaani nyinyi mkikaa kwenu mnasema mwende kwa Ngosha kunywa maziwa.
Mjomba bwana, mjomba.
Aha.
Kasema hivi, ng'ombe akaekea dawa.
Mjomba wako huyu. Ha.
Sumu kwenye mapumba.
Ndio maana ng'ombe yangu inaumwa. Kwa hiyo kakwambiaje nyingine?
Alafu kasema hivi, ng'ombe yenyewe umeiba hawa. Alafu kasema hivi, mwanamke kutongozea.
Ha! Mjomba wako huyo?
Alafu kasema na odo mzege.
Yaani huyu mjomba wako huyu ananitafuta neno la moyoni. Sasa asifikiri mimi ni Ngosha, nimetoka Shinyanga, nimekuja huku kutafuta maisha. Sasa leo atanieleza. Twende kwanza kwa mjomba wako huko. Yaani kwanza huyu jirani huyu ataniambia. Wewe jirani.
Ah.
Ehe.
Ngosha.
Yaani afadhali nimekuona na nimekukuta.
Habari yako?
Ah, usinipe mkono. Umenielewa jirani? Kwa sababu nilikuwa nakuheshimu sana. Sasa umeamua utibue nyongo yangu na utibue mambo yangu kabisa. Hivi wewe jirani, mimi wakuniambia mimi domo zege mimi?
Ngosha rafiki yangu. Hayo maneno mimi nimeongelea wapi? Mimi kweli na akili zangu timamu naweza kuongea ujinga huu?
Alafu na mbaya zaidi ukasema kwamba mimi navuta bangi, mimi navuta bangi mimi. Ah. Eh? Na pia wewe mjomba umemwambia huyu mjomba kwamba mimi wewe kule kijijini unanitongozea mimi. Yaani wewe wakunitongozea mimi kweli mwanamke wewe?
Ngosha. Wewe hayo maneno amekwambia nani?
Kwa hiyo sasa huyu mjomba anaweza kanidanganya mimi?
Ha. Wewe mjomba nimekwambia maneno saa ngapi?
Wewe niambia pale. Pale klabuni pale. Mimi niko napita hivi, niko naenda uwanjani. Wewe sijui uko unakunywa pombe ukaniita. Ukaniambia hivi, yeye akamwambia hivi, rafiki yangu yule msukuma yule, mwambie hivi, maziwa yake anyekea mimi dawa kisukuma.
Aya. Ha.
Alafu ng'ombe yenyewe anakuiba.
Ah.
Mwanamke umemtongozea wewe. Alafu pombe unamnunulia wewe.
Umeona sasa?
Sikiliza, Ngosha nisikilize. Huyu mtoto kizabizabina huyu. Huyu mtoto ana matatizo huyu. Mara ngapi Ngosha nakuambia kabisa kwamba huyu mtoto anasumbua?
Huyu mtoto sio kwamba ni mpumbavu kabisa. Umenielewa? Huyu mtoto kwamba ukimwambia akachota maji, achote maji huyu. Yaani jirani, yani umenikosea sana. Alafu na mbaya zaidi ukasema kwamba mimi ng'ombe wale sio wangu, mimi naiba ng'ombe mimi.
Aya.
Eh?
Ngosha, Ngosha, Ngosha.
Sasa nakwambiaje, kuanzia leo usije nyumbani kwangu. Yaani nataka wewe mjomba ukija pale nyumbani ndio uje unywe maziwa. Wewe kuanzia leo sitaki hata shida yako moja unitangaze. Yaani wewe, yaani kwanza umenitibua moyo wangu. Yaani na unikome.
Ngosha, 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 Ngosha ndugu yangu, ndugu yangu.
Tulia, usinipate pate. Umenielewa Ngosha? Kwanza kwa sababu umeniambia mimi na pigo. Yaani mimi pigo zangu na wewe zinalingana kweli?
Hazilingani. Umeutinga wewe, umeutinga vizuri.
Sasa. Sasa wewe niache mimi nikaendelee kubwaka. Na kilabuni usinipate pate.
Ngosha. Haki ya Mungu, hii mjomba hii sasa hii ya leo hii inaitwa ngumu. Hivi wewe mtoto, wewe unatafuta nini mimi? Unataka nini kwangu mimi?
Umeniahidi nini? Mpaka leo ukumbuki. Hiyo chai bado maandazi.
Kwa hiyo wewe unavyoona kabisa kabisa katika akili yako mimi wewe nakuogopa mimi.
Na mimi fikiri wewe mjomba mimi nakuogopa wewe.
Nitakupiga wewe ngumi wewe mtoto wewe. Tazama sura yake. Hivi mjomba, wewe unafikiri kabisa haya maziwa tunapata kwa nani? Na nani ambaye ukiumwa naenda kuchukua hela kwake? Hivi wewe mtoto wewe uone matatizo gani wewe? Wewe unatafutia uchulo mimi. Eh? Eh. Kofia imeota miguu. Ha? Rudisha kofia hiyo.
Sikupi.
Naomba kofia mtoto wewe.
Sikupi.
Wewe. Leta kofia. Njoo, leta kofia mbwa wewe.
Mzazi wa Mwele, mimi nimekuita hapa ofisini kuhusu swala la huyu kijana wako. Toka tumemwambia afanye usafi hizi nywele, cheki alivyo viatu, yani hajulikani ni viatu vya shule, ni viatu vya mazoezi. Yani haieleweki. Eh? Kila siku tunamwambia nenda ukanyoe hata hizi nywele, mwambie baba yako si mjomba wako akupe hela unyoe, at least ufanane na wanafunzi wenzako. Eh? Inakuwaje kuhusu huyu mtoto wako?
Madam, yani kiukweli kabisa huyu mtoto ana matatizo. Tena na matatizo makubwa mno. Yaani huyu mtoto mimi nimempa hela aende akanyoe, anarudi na vitumbua. Nikaona aha, unikomoe, nikambeba mimi huyu, nikaenda naye mpaka saluni. Cha ajabu sasa, mbingile mbingile ndio alifanya huko, akaamua kungofoa kabisa ile mashine. Na kuhusu hizi nywele hizi, huyu mtoto mimi napiga naye makelele huyu. Sabuni kila siku anamaliza, anaenda sijui kufanya nini. Hizi laba hizi. Ndio hizi ndio anafanya anazipenda, laba za sikukuu. Anafanya kwamba anazikataa viatu vyeusi, anasema kwamba hataki kuishi katika maisha ya uganga. Anasema vile viatu vya kiganga. Yaani wewe mjomba, wewe una shida gani wewe? Mpaka unanifezesha mimi nakuja hapa na babiko hivi kama mtoto.
Matatizo tunayopambana kwenye shule ndo kama haya. Sasa yeye anavyotusakizilia sisi tumtunze mwanae. Tunaweza kweli? Kama yeye kashindwa kumtunza mwanae, sisi tutaweza?
Hapana.
Eh? Hili ni jukumu lako. Eh?
Hivi wewe Mwale, kwa nini unamfanyia hivyo huyu mzazi wako?
Mimi sio huyu, mimi sio mzazi wangu, sio baba yangu ama sio mama yangu.
Oh, ni nani yako?
Huyu mjomba wangu.
Ah.
Hapa kuna shida.
Hapa shida ipo.
Yaani wewe unanikana mimi? Unaniambia mimi sio mzazi? Sio mzazi wako wewe? Wewe mtoto, mjomba sawa na mama yako. Majukumu, nani aliyebeba majukumu ya hapa shuleni? Ni nani anakununua uniform? Nani anaangalia uangalizi wa kula wewe juu yako? Nani? Mimi nasemaje kabisa, mwanzo alitulia kama mtu. Kwa hiyo haya mambo walimu nyinyi mnaweza mkamkamata huyu mtoto. Kwa sababu hapa ametulia tu.
Tumkamate sasa, si tumpeleke wapi?
Unajua mnatuchanganya. Tena mnatuchanganya kweli kweli. Mwalimu, tunawafanyaje hao?
Mke unaye?
Nina mpenzi.
Aya, huyu mtoto huduma ya chakula na nini anapata wapi kama una mpenzi?
Sinampikia mimi. Na masuala ya kupika hii pia kwamba tunawajibishana, tunashirikiana.
Na nani?
Tunalidabu mimi na yeye.
Kumbe hata mtoto yuko sawa.
Baada mimi nilichogundua hapa, matatizo atakuwa nayo huyu mjomba wako.
Ndio, ndio maana nimesema hata mtoto yuko
Sio huyu mtoto.
Jamani, Mwalimu Lengo, mzigo unanibebeshea mimi kweli?
sawa.
Ndio.
Jamani.
Ungekuwa una umri wa chini ya miaka 18, basi ningeanza na bakola na wewe leo.
Kwa nini mimi nipigwe? Kosa nimefanya mimi jamani?
Umri huo umwekee zamu ya kupika, akupikie wewe. Kweli wewe mzazi utakuwa na shida
Mada, mimi
Huyu baba ana shida
kabisa.
huyu ana matatizo.
kabisa, sio
Mwalimu Lengo, leo unanikana. Mara ngapi nakutolea malalamiko juu ya mtoto? Leo unazungumzia mzigo wangu huu.
Kwa maneno tu nilivyosikiliza hapa.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mjomba kanituma nije kukuambia taarifa. Mjomba amesema hivi, nije kukuambia taarifa ya wewe na baba yako.
Hebu kwanza. Hayo maneno ni ya wema au ya shari?
Ananiambia hivi, wewe usimshobokea yeye. Alafu kasema baba yako wewe mchawi.
Hebu njoo kwanza hapa, labda utakuwa una ujumbe mzuri sana.
Alafu kasema hivi, baba yako ndiye mchawi, alafu wewe unajishobokea tu kwa hela zake.
Ndio kakutuma uje unielekeze hivyo?
Hivyo hivyo.
Hivi ni kweli kakutuma au umeatungunywa mwenyewe njiani huko?
Kanituma.
Kwa hiyo maanisha kwamba mimi naye saizi mapenzi yameisha. Au ana wanawake wengine?
Sio mwanamke, wanawake.
Eh?
Wengi wengine mpaka Mbamedi.
Wewe. Kweli?
Ndio.
Sasa nenda kumuelekeza mjomba wako. Na hapa nyumbani kwetu hapa. Hapa ni kama kituo cha polisi. Na ujumbe huo aliokuelekeza uje unielekeze mimi, mwambie babangu nitamuelekeza. Sawa? Si ndivyo? Mpelekee huo ujumbe.
Mimi naenda.
Haya.
Nyimwa, mzigo ulionipatia ni mkubwa sana, tena mkubwa mno. Tafakari, nimekosea wapi? Sielewi. Nini nilichokutendea kibaya? Sijui. Nikijaribu kukuuliza, hutaki kuniambia. Nikikuita, hutaki kufika. Najaribu kuwatumia watu waje kuzungumza na wewe, hakuna chochote unachowaambia kwamba mimi nilichokitenda. Kwa hiyo, yani mimi wewe nimekufanyia kitu gani? Nimefanya kitu gani?
Haujui ulichokifanya. Kwa nafikiri maneno yote ambayo ulikuwa unaongea mimi hayatanifikia.
Mjombangu, mimi nimeongea maneno gani?
Yaani wewe wa kuongea wa kumwambia babangu mimi mchawi.
Eh.
Wewe wa kutamka kwamba mimi kwako nafuata maslahi tu. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Maisha yenyewe ya kuku. Akija mgeni wasiwasi mtupu hapa, si nitachinjwa mimi atachinjwa na alafu nanielekeza eti mimi kwako nafuata maslahi. Hata haya uone unayoongea eti.
Yaani kabisa yule mtoto mzushi kabisa, unafahamu kabisa kwamba yule mtoto ana shida, yule ana matatizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba wako mpumbavu?
Tena zaidi ya mpumbavu, mjinga kabisa alisiojielewa. Yaani yeye kabisa kabisa anazusha maneno, anazusha uvumi, anakuja kuvumisha hapa mambo ambayo yasiyoeleweka. Mimi kabisa kweli naweza nikaongea hivyo? Wewe ukiangalia kabisa kwamba hii nyumba yenu, ukiangalia ili jingsam na hili gorofa, ni tena zaidi ya gorofa. Na nakiangalia kabisa nyasi nilizoweka juu, na mimi mwenyewe nikiangalia maisha yangu sina tofauti kabisa na mnyama. Kwa sababu mimi nafunikwa na nyasi, mnyama analala ndani ya nyasi.
Wewe mimi naweza nikakuridhisha wewe kabisa kabisa kwa nini? Kwa maokoto.
Si ndio unavyotamka? Mimi kwako nafuata maslahi.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Naomba nisamehe sana mke wangu. Nadili kukuita mke wangu kwa sababu zamu yangu mimi kabisa ni kutoa mahali kwenu, ni kukuoa wewe. Na ndio maana najichanga changa hapa ili mzee kabisa nimridhishe, nimpe fedha.
Unafikiri ulichokifanya kizuri? Yaani tuchukulie sasa wewe ndio umefanyiwa hivyo, ungekosa kukasirika? Yaani unamdharau babangu, yaani unamdhalilisha babangu. Alafu mbaya zaidi unaongea kwa watu wengi. Babangu mimi mchawi?
Basi sawa, tufanye hivi. Sawa. Haya mambo yaishe. Nakumbuka kabisa mpenzi wangu uniambia kabisa mimi nani Ndobwe mpenzi wangu sipendi wewe unakasirika kasirika. Napenda sana uimbaji wako. Napenda sana nyimbo zako. Eh? Leo hii unavunja ahadi. Eh? Kumbuka wahenga wamesema, oh, usivunje ahadi tuliyoahidiana mimi na wewe. Oh, usiniache mpenzi, nitajinyonga. Sasa unataka mimi nijinyonge kweli? Wewe ubaki na nani? Eh? Nani atakuwa anakufanyia manjonjo? Eh?
Yaani kama taila hivi unavyofanya. Unajikuta upo sahihi, upo timamu unachokifanya.
Kwa hiyo mimi natenda vitu vya kufariji, unaniambia mimi tena taila?
Yaani babangu katumia utu kukugea mwanamke ukae naye myafanye maisha. Leo unakuja unamdhalilisha mbele za watu. Bora unidhalilishe mimi sio babangu. Sasa nikwambie. Yaani babangu akitokea hapa, Akitokea hapa sidhani kama utakuwa salama.
Eh?
Umeuona huo upanga huo? Umeuona huo?
Kwa hiyo yote nafanya kabisa kwamba manjonjo bure tu. Basi tufanye hivi, tukutane kule kwenye mwembe tunapokutana naga.
Nani? Aka mwenzangu sitaki. Sitaki uniambukizie mimi matatizo. Maana akinikuta nimesimama na wewe, hapa mimi nafukuzwa. Sitaki kabisa. Na akitokea hapo utajua wewe cha kufanya.
Wenyiwa. Unanipigia mimi nani kioo cha chuma? Eti cha chuma cha nini eti wazungu wanasemaje nini? Black. Unakia kioo cheusi. Wewe unamsikiliza mtoto kuliko mimi. Sasa nyuma tufanye hivi. Wewe hasira zikipungua na ukatafakari ukasona kabisa kabisa kwamba Ndobwe ana makosa.
Toka bana.
Sawa, mimi naondoka. Lakini jifikirie bwana.
Na bora nilipokukuta. Maana huko nilikotoka nimekurupushwa. Akaniita nikasimama, akawa ananielekeza jambo lake kuhusu wewe.
Kifupi, Bwana Ndobwe kanituma kuja kwako wewe kukuomba msamaha kuhusu lile jambo ambalo alikuja kukuelekeza mjomba wake yule. Lile jambo sio la ukweli. Yale maneno mtoto kayatunga, na sisi wenyewe kijijini hapo tunamjua yule mtoto ni mtundu. Kwa hiyo cha kuomba shemeji yangu, usiachukulie yale maneno ya mtoto yule, na usimchukulie hasira Bwana Ndobwe. Naomba unanie urudishe moyo wako.
Hapana shemeji. Yaani kiukweli mimi hata sikubali. Yaani huo msamaha wake huo mimi sikubali. Nikwambie kitu? Yaani yale maneno yameniuma sana. Tena yameniuma. Ameifedhelesha familia yangu. Wewe mwenyewe unajua yule mtoto sio mpumbavu. Sawa. Maneno aliyokuja kunitamkia ni ya ukweli. Alafu yale maneno sijapata kwa yule mtoto tu, hata mtaani nimeyapata.
Ila tambua kwamba yule mtoto ni kisabisabina anavyosemaga yeye Bwana Ndobwe. Yaani yule mjomba wake yule, mimi mwenyewe kanitibua. Kuna siku kaenda kwa yule jamaa ambaye analimaga manyanya yule. Kaenda kutuchoma eti sisi tunaenda kuiba nyanya usiku. Iliniuma.
Labda kweli.
Sio kweli, yani iliniuma, nitamani. Yani mjomba kama angekuwa ndo mjomba wangu mimi, mtoto wa dadangu mimi, na ntanda kula. Lakini yeye mjomba nani rafiki yangu yule ni hapa tu, sijui mtu wa dini, mara unavunja amri 10 za Mungu, mara mimi naua huyu, lakini hakuna chochote mpaka leo kile kinaishi na kinazidi kumsumbua. Ila kwa sababu ni rafiki yangu, acha tu niendelee kumsaidia. Lakini kuna kipindi ilifika nikasema kwamba mimi na huyu tena urafiki sitaki, kwa sababu ananivurugia mambo yangu, mtoto yeye anatuchomesha. Ona sasa kijijini sina kazi ya kufanya, biashara ya nyanya sipati, yule jamaa hataki kutuuzia nyanya.
Wewe kweli?
Ndio nakwambia. Kwa hiyo shemeji, turudi kwenye mada kuu. Jamaa kanituma kanielekeza hivyo. Mimi naomba tu msamee, mrudiane, muendelee na nani, maana atakuwa na changamoto nyingi, akukose wewe, mjomba wake amsumbue. Atakuwa binadamu kweli huyu?
Sawa shemeji Mbese, mimi nimekuelewa. Hilo swala nitakaa nitajaribu kulifikiria.
Kulifikiria tena. Nipe jibu moja nirudishe kwamba anakuja.
Siwezi nikatoa jibu kwa haraka haraka sasa hivi, maana hujui jinsi gani yale maneno yalivyokuwa yameniuma. Na sio mimi tu, hata babangu. Kwa hiyo siwezi nikachukua tu uamuzi wa mwenyewe.
Mwalimu Lengo, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Naomba ufuatilie taarifa za huyu mtoto. Mtoto huyu nani?
Unamzungumzia Mwele?
Mwele. Taarifa zake hapa zinanichanganya sana. Huyu mtoto simuelewi. Kwanza amebadilika sana. Mwanzo hakuwa hivyo.
Sawa.
Saizi sielewi kabisa nini anakifanya. Kwa hiyo nakupa hiyo kazi, hem jaribu kufuatilia. Tujue shida ni nini. Au wewe unamuonaje?
Kulingana na yule mjomba wake, nipo karibu naye, nitalifuatilia ile mwalimu, wala usiwe na shida.
Mtoto huyu ananichanganya sana. Ataharibu mpaka wenzake hapa shuleni, maana mtoto hashikiki, ni mtundu, kazidisha utundu kiasi kwamba mpaka hata sielewi shida ni nini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mwalimu.
Haya, haina shida.
Ndugu yangu Ndobwe.
Mwalimu Lengo, mimi huyu mtoto hakuna chochote ambacho nimemwahidi mimi, na sidhani kama kwamba hivi vibweka eti anavifanya kwa sababu kuna kitu anachokihitaji kutoka kwangu mimi nimfanyie yeye. Hapa hapana, hapana.
Hapana. Hebu kumbuka, nahisi kuna jambo kabisa ulimwahidi na umeshindwa kulitekeleza. Sababu nimekaa naye zaidi ya mara mbili mara tatu, anasema mjomba, kuna ahadi aliambia atanikamilishia, lakini hakuna. Ni jambo gani?
Mwalimu, amini kabisa kwamba mimi huyo mtoto siwezi nikamwahidi kitu afu nikashindwa kumtekelezea. Nikamwahidi kitu nikashindwa kumkamilishia. Vyote nilivyomwahidi nimemkamilishia. Nilimwahidi kwamba atanunulia uniform mpya, kapata. Nilimwahidi kwamba utakuwa hapa sasa hivi masuala ya maparage hatakuwa anakula, sasa hivi anakunywa chai. Eti kwamba mimi nachokiamini kwamba huyo mtoto yule atakuwa karogwa, si akili yake. Hiyo kuna watu tu wenye husuda kwa sababu ameona kabisa ameongoza ongoza shuleni nini na nini, wakaamua kumtupia zongo.
Hilo mimi sikubaliana, ndo tatizo lenu hilo. Kila jambo kalogwa, kila jambo kalogwa. Hapana.
Tulize hiyo akili yako hiyo, fikiria kwamba ni nini nilimwahidi mjomba. Kuna jambo ulimwahidi
Yaani kikweli kabisa kanitia aibu. Ananikana mimi mbele ya mwalimu mkuu, mbele ya kadamnasi, mbele ya watu, alaki ya watu. Anaambia kwamba mimi sio mzazi. Anijua mimi, anamjua mama yake, anamjua baba yake. Yeye ndo wao ndo wanamlea. Wao ndo wako pamoja naye. Ah, huyu mtoto atakuwa na jinamizi baya yule.
na usipoangalia yatazaliwa zaidi ya haya. Tuliza akili yako, ukumbuke ni nini ulimwahidi.
Mwalimu, ulisema kwamba unaelekea huko.
Ndio nilikuwa naenda huko.
Mimi naona bwana tuendelee kuongea huku tunazungumza, tunatembea tena tunazungumza. Ah!
Tunaweza tukaondoka.
Lakini na mtihani ndugu yangu.
Pole na kazi.
Ah, asante. Ujeu.
Naona umechoka.
Habari za hapa zaidi?
Hapa salama kidogo. Baba, hapa bwana kuna ujumbe.
Mhm. Ndio gani sasa?
Huu ujumbe unahuzunisha kidogo.
Mhm.
Yule Ndobwe
Ndobwe.
amemtuma yule mjomba wake kale kale katoto kale.
Eh. Eh. Mm.
Kamtuma hapa, kaja hapa, mimi nilikuwa zangu ndani.
Mm.
Kapiga hodi hapa, nimetoka, kaniambia shangazi, mimi nina ujumbe nimetuma nije nikuletee. Nikauliza ujumbe gani? Oh, mjomba mimi kanituma nije nikufikishie taarifa. Ndo akaanza kusema. Akasema cha kwanza kaniambia babako wewe mchawi ndo wewe.
Mm.
Kingine mimi nimefuata maslahi tu kwake.
Mm.
Unaona. Alafu akasema kuanzia leo msijuane.
Mm.
Yeye ana wanawake, sio mwanamke, ana wanawake wengine.
Sio wewe tena.
Sio mimi tena. Kawapata wahudumu. Ndio taarifa. Tena anasema ana wanawake weupe wanajichubua mpaka damu, wanene, tofauti na mimi na uembamba wangu weusi. Kuanzia leo mimi hanitaki. Baba, kiufupi yameniuma sana.
Sasa namuona kama mstaarabu, mtu mzuri, ndio nikampa mtoto wangu. Sasa tena huyu mtoto huyu inaonekana amelogwa. Ah, ana wazimu.
Ila baba, mimi nilikuelekeza yule sio mwanaume. Wewe mwenyewe wewe mstaarabu usuni niona sasa anatufezesha. Yaani anaidhalilisha familia yote. Unafikiri haya maneno atakuwa kaambiwa yule mtoto tu?
Basi mwanangu, ngoja kwanza maliza kujenga hili zizi langu la kuku hapa. Hili jambo nitalisha.
Habari yako Ngosha?
Aha. Kilichokufanya uje kwangu nini?
Nyamkie. Marahaba. Mzima?
Kwa hiyo umekuja kusalimiana hapa.
Ngosha. Kiukweli kabisa mimi nafsi yangu haina hata amani. Haina amani hata kidogo. Na ndio maana kwa kuwa nimeshindwa kutulia vizuri kabisa, roho yangu imeshindwa kutulia, nikasema kabisa ngoja niende kwa Ngosha ndugu yangu nikamwombe msamaha. Naomba nisamehe ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ulitegemea amani iwepo kwa yale uliyoyafanya, si ndio?
Hivi Ngosha, unavyofikiri kabisa mimi nimekuja kukubomoa hapa ndugu yangu? Mimi hapa nimekuja kuitengeneza amani. Nimekuja kutengeneza safu ya furaha. Na unajua kabisa ndugu yangu, furaha yangu mimi ndio ipo kwako. Na wewe ndio ndugu yangu. Unakumbuka usemi wa vijana, nakupenda rafiki yangu, mimi nawe tuachani. Sasa nachokumaanisha hivyo, naomba tusameane, turudi kama zamani. Kwenye safari twende wote, kwenye kuongea tuongee wote.
Na ndio maana mimi nimekaa na ugumu wangu huku nyumbani kwangu, kwa sababu wewe haiwezekani mwambie yule bwana mdogo mambo yote yale, eh? Eti kwamba mimi domo zege, yaani mimi domo zege mimi.
Yaani leti kama ungejua maana ya maandiko. Tatizo yake nyinyi Wasukuma mfuatilie maandiko. Maandiko yanasema hivi: nafsi zikifa zisizosameana zile haziendi kutulizwa sehemu salama mpaka zisameane. Sasa unafikiri kabisa kwamba mimi nikifa au wewe ukifa Mungu atakupokea ukatulia? Huwezi ukatulia hapo.
Yaani wewe umejichanganya. Maandiko tu nawazungumzia. Wewe uliza Mwana Malundi alifanya nini?
Mwana Maundi kamefanyaje?
Eh? Mwana Malundi kule Mwanza alikanyaga jiwe. Wewe jiwe tu lile alilolikanyaga uwezo ukalio. Wewe unaongelea maandiko.
Mimi nazungumza masuala ya Mungu, wewe unakuja kuzungumza masuala ya mizimu. Mizimu na Mungu wapi na wapi? Hivi wewe nyinyi Wasukuma kwa nini mnaendekeza mizimu kuliko masuala ya Mungu?
Wewe unazungumzia Mungu, umekuja kuhubiri hapa, umejichanganya hapa. Wewe sema umekuja kuomba maziwa tu hapa.
Wewe sikiliza Ngosha, ngoja
Hebu njoo hapa na wewe.
unaona unamfundisha roho mbaya mtoto huyo.
Roho mbaya. Yaani wewe ndio umeanzisha haya na bado hajaisha haya.
Sasa hole wako ni hole wako siku na wewe uje nyumbani kwa kunifuata fuata, naomba nisamee ndugu yangu, nimejikaa nimejifikiria sijui nini na nini. Sikusamee ngo. Tazame kwanza. Wewe kabisa kabisa, wewe unapoona kabisa unaweza kufanana na mimi. Handsome, handsome, unaweza kufanana na mimi wewe. Mwangalie kwanza ndulula zake.
Yaani mimi madude hayaeleweki yako, angalia pigo hizi.
Kiatu kama unaenda kusaka nyoka.
Wewe nacho.
Toka hapa.
Angalia tu shati lenyewe limekushinda kununua, hata kuku una.
Ah, hii imeamka nayo. Wewe unachelewa asubuhi ungekuwa na baba na nini uko chopeko.
Sasa wewe pigo hizi zinaelewana na zako hizi.
Ah, wewe tukaanza kutambiana hapa wewe mimi huwezi kufanana na mimi.
Kwa hiyo umeamua uanze kunichamba sasa.
Wewe hizi hapa sasa hivi unaona unaenda kusaka nyoka unaenda kusaka.
Umeiona hii? Amejichanganya huyu.
Una roho mbaya.
Angalia tu. Shati lenyewe limeisha, hata mfugo mmoja, hata kwale hana.
Maziwa hata kidogo.
Na huyu mwanamke namwambia awai asubuhi afagia, hapo haji. Wewe mwana sita. Mwana sita. Tokotamwa. Kajagas. Sasa ndo nini unatembea yani tu, yani nakuita mapema afu unachelewa. Eh? Mbona unachelewa sana? Yaani wageni wamekuja asubuhi hapa, hujafagia mazingira.
Naye kaka.
Unaumwa? Hii, kwa hiyo yani ulishindwa kuchemsha madawa ukanywa.
Kila siku ajisukuma tu nano kaka.
Yaani ulitakiwa hapa madawa ya kizungu mimi siyawezi. Tunaweza madawa ya Kisukuma tu na nayaamini yale. Sasa ufanye usafi na yule mwambie kijana wale ng'ombe hawatibu wote wale. Sasa mimi naenda mjini huko.
Naye adoto mama wa homa lisaka.
Ndio jitahidi sasa ufagie hapa.
Pesa. Kilichonileta hapa ndugu yangu ni kitu hiki. Maswaibu ya mtoto mimi amenichosha. Tena amenifika pabaya. Yaani imekuwa kwamba kila siku vituko vipya, kila siku vituko vipya. Nikimuuliza mjomba, shida ni nini? Hasemi. Nimekukosea wapi? Oh, wewe utajua tu. Ahadi yangu. Nikimuuliza ahadi gani? Mimi binadamu ni huenda nimekuahidi kitu nimesahau, niambie. Hasemi. Sasa mimi nilichokiamini kwamba huyu mtoto hayuko sawa. Hivyo basi, nakuomba ndugu yangu, tutoke mguu wako na mguu wangu, tumbebe huyu mtoto apeleke kwenye maombi.
Maombi bwana Ndobe, tutachelewa. Mimi na mganga wangu anaitwa Binti Ngwanda alimaarufu kama Abdalla.
Mimi siendi kwa mganga. Kama wewe ndio umelogwa ndio utaenda kwa mganga. Mimi siendi kwa mganga.
Hivi wewe mtoto, wewe una matatizo gani wewe? Wewe hujijui kabisa kwamba umerogwa wewe?
Sijalogwa. Mimi sijalogwa. Kama nimelogwa sio nikokota makopo.
Yaani wewe kabisa kwamba wewe haya majibu unajibu kwa mkubwa, unafikiri mazuri haya? Wewe mtoto una matatizo gani wewe?
Yaani mimi nasemaje, kama wewe si wewe, kama hujalogwa wewe, au wewe katika mwili wako kama huna mizimu ya kishetani wewe, na utumikishi kishetani shetani wewe.
Mimi siendi kwa mganga. Kama wewe Mbese wewe, samaki uliooza wamekupika Mbese walio ugali. Mimi siendi kwa mganga. Kama wewe ndio mlogo utaenda kwa mganga.
Utaenda kwa mganga mtoto wewe?
Siendi. Mimi sijalogwa, nyinyi ndio mmelogwa.
Ah! Ili wewe unatuambia sisi wakubwa tumelogwa, tumelogwa sisi. Kipi kinachosababisha kwamba ukijaminisha kama sisi tumelogwa ni nini?
Na wewe umejuaje kama mimi nimelogwa?
Kwa sababu ya ujinga wako. Kwa sababu ya utaila ulionao.
Mimi kwa natumikisha na shetani, sio nikisha kukaba wewe nikutoa kafara.
Ah! Ndobwe. Kwa hiyo umedamka hapa na mjomba wako kuja kunitukana mimi.
Ndugu yangu, wewe huyu unamjua. Hivi wewe haya matusi unamwita Mbese, hujui kabisa kwamba hilo ni tusi?
Nyinyi kwa nini mnamuita Mbese?
Mbese inamaanisha kwamba shujaa. Sasa wewe Mbese unamwambia kwamba Mbese ni samaki aliyooza. Hivi ndugu yangu Mbese, unavyoona kabisa kwamba sisimizi anaweza akatetemeshwa na sisi na eti sisimizi.
Tangia lini?
Tembo anaweza akatetemeshwa na sisimizi.
Tangia lini?
Sisimizi akipanda mgongoni wa tembo, tembo jitutumua, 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 jitutumua. Tufanye kazi. Wewe utaenda kwa mganga leo. Wewe leo utaenda kwa mganga.
Aha. Mifugo inaendeleaje mwana sita? Sasa hapa mimi njaa inaniuma. Nakuja hapa nyumbani yani mpaka saizi nataka niende kule.
Alikuja rafiki yako hapa Ndobwe kuja kuomba msamaha. Simsamehe.
Yaani huyu Ndobwe shida yake ana shida nyingi nyingi.
Nyingi nyingi shida gani?
Huyu Ndobwe mimi nilimwambia kwamba haiwezekani kwa sasa hivi mimi kuwa naye tena urafiki.
Msamehe tu, kwamba na jirani shida nini? Wewe msamehe. Alafu nimesikia mjomba wake anaumwa.
Ha, mjomba yule mdogo anaumwa? Sasa hapa labda kidogo yule mjomba nitaenda kumuona. Lakini huyu Ndobwe huyu
msamehe tu, jirani usipende kugombana naye.
Sawa, lakini sasa labda pengine kuna kitu kakupa ili uje uniombe mimi msamaha.
Kitu gani? Lakini yule si ndio jirani yetu jamani, kwa nini simsamehe?
Hilo labda limeisha. Labda pengine wewe maana sita ufanye haraka, muda saizi sijui saa ngapi saizi.
Sasa hivi tunakula.
Ufanye haraka haraka.
Ah, fadhali kukuta mzee wangu. Shikamoo. Mzee, mimi nimekuja hapa bwana. Mimi ninachokitaka nataka amani amani tu. Tambua kabisa kwamba mimi ni mtu. Naomba nisamee. Huenda ni jambo nimelizungumza kwa kuteleza, sio kwa makusudi, sio kwa ridhaa yangu. Eh? Lakini mzee, muda mwingine inabidi tuangalie. Kuna siku yoyote ambayo mimi nimeamua kufanya hivi vitimbwi? Kuna siku yoyote mimi nimeamua kufanya ujinga? Mimi siwezi hata siku moja nikakutusi wewe mzee wangu kwa sababu nafahamu umuhimu wako. Nampenda mwanamke wangu. Nampenda huyu mwanamke ambayo yupo hapa. Na wewe umenikabidhi huyu mwanamke kwa ridhaa yako, ukaniambia kabisa kwamba kijana, kwa utaratibu ule unao, kwa utu ule unao, basi mchukue huyu mwanamke na mlime mashamba. Nimelima vizuri tu bila kinyongo chochote. Sasa kosa yangu nini?
Hivi huyo mtoto una nini lakini? Kule umeniita mchawi. Tena sasa hivi unakuja katika nyumba ya mchawi. Unataka nini lakini huyo mwana, huyo mtoto? Sasa
bado tafadhali naomba nielewe. Msamehe sana. Eh? Huu mzigo ni mzito. Mimi ni mtu, mimi ni binadamu.
Sasa kwa sababu umekuwa namna hii kila siku na ukanya, na siwe nilikwambia kwamba umeyakanyaga. Sasa tena bado unanifuata huku nyumbani. Sasa ngoja uone.
Ah, mimi sio hapa hatoki mtu. Unafikiri kabisa kwamba mimi binadamu kwamba sina moyo. Moyo wangu unauma. Unatambua jinsi gani huyo mwanamke alivyokuwa na umuhimu juu yangu. Afu naambia kiasi usiondoke, niondoke. Niende wapi? Eh? Hili jambo mimi limenichosha. Eh? Pata jibika tu.
Nyimwa.
Mwanangu nyuma. Sasa lakini nyinyi mnachonitafutia nini? Huyu ndo wako amekuja hapa. Kule aliniita mchawi. Nikamwambia kwamba wewe umeyakanyaga. Sasa nimekuja tena huku nyumbani, amekuja amenifuata huku nyumbani. Eh? Hivi mnachonitafutia nini lakini watoto?
Mimi mwenyewe nilivyokuwa ndani nimemsikia sana, nimesikia tu anavyokuwa anaongea ongea hapa. Sasa baba mimi nikajua ulivyokuwa unaniita mpaka sasa hivi panga lilikuwa linachezeka damu. Sasa unaniita panga lipo kavu, unamwacha mtu anaenda tu hivyo hivyo bila hata kumjeruhi.
Yaani
Ungemkata kidogo mguu wake ili asije tena hapa.
Hivi mnataka mimi nifungwe? Unataka mimi ninyongwe? Eh? Ninyongwe. Sasa ninachosema ni hivi, ukutane na mtu wako huko, mwambie kabisa kwamba asikanyage hapo.
Mganga fanya kazi yako. Tulia wewe. Tulia, tulia. Ah, tulia.
Angalia msimu kachana koti langu.
Tulia, mkalishe vizuri sasa nimpe tiba. Niwaite wakulu.
Haya, kaa hapa.
Mkalishe, ngoja niwaite wakulu.
Fanya achie.
Waite.
Wewe wakulu mbona hataki kuja?
Kwa sababu yangu waite tena.
Basi ngoja nijaribu kuwaita tena. Mwate, niwaite tena.
Unanisumbua, unaniumiza, unaniumiza, unaniumiza. Haya, tulia.
Bana wakulu wenyewe hawataki Hawataki.
Tulia sasa, tulia. Nimekuacha.
Hawataki wakulu.
Wakulu njoeni.
Bana. Hata Costa mwenyewe hataki, Chino hataki.
Mpe dawa.
Wewe mganga feki. Kama umenisahau wape dawa.
Sasa tutulia mpaka anakufanyia vibweka wewe.
Namweka sawa, sasa namweka sawa. Wewe kuweza, basi muweke wewe sasa. Naona unataka uingilia kwenye vitu vyangu. Muweke wewe. Chobo. Na wewe umesikia vibaya?
Mpe dawa.
Sasa subiri. Nampa dawa.
Mpe dawa.
Nini?
Mpe dawa.
Wekeni hela sasa niwafanyie kazi.
Sasa tuanze kutoa hela. Unakumbuka majuzi kati ulichokifanya? Nimerudi tena hapa na kunakuta kabisa kwamba sijui umeenda wapi kuchimba dawa.
Sasa wewe naona unataka unipande kichwani. Toa hela, kazi yako niifanye. Ambacho hujaelewa nini sasa?
Tufidie deni lile siku zetu, tufidie. Fanya kazi sasa hivi. Mimi nataka mtoto.
Wewe unajua mimi sipendi jamani.
Ndobwe. Kumbe ulishawahi kumpa hela?
Kala.
Wapi mnamsiki muongo muongo. Huyu
Watu wa dawa bwana, sio mtoto atusumbua. Unajua mimi nazaulika mtaani hapa kisa mtoto.
Naona mnanisumbua basi nendeni. Mizimu mwakataa na mimi nawakataa. Ieleweke. Mizimu mwakataa.
Hivyo hivyo sasa uone unabadilisha na kupiga jini mpakacho. Kama una jini nani mimi na jini mpakacho.
Ndio baba, nimesikia ndo nyinyi nendeni, mizimu mwakataa na mimi nawakataa. Msije mkaniletea balaa kilingeni.
Nendeni dawa ndio uniponesha nimchukua.
Nendeni na amani. Mtoto ndo mnashiki naye hivyo hivyo. Eti. Mnashiki naye hivyo hivyo.
Mbese. Ukisikia kabisa kwamba yani duniani kuna waganga wa mchongo. Huyu sasa wa mchongoma huyu.
Aha, nilisahau. Mngemsubiri kama dakika mbili ningempa tiba moja. Umeona hii? Umeona? Umeona? Iti na maposa, unaijua? Itabomakewa ndio hii dawa. Sema tu kawai kuondoka. Ningempiga kimbola angejuta maishani mwake.
Mganga mambo.
Nini?
Mambo.
Mambo si poa.
Hamna kitu, hamna. Hapa tumepigwa.
Tulieni niwape dawa.
Yaani ukionekana kama mtu vile.
Kula mwenyewe hiyo dawa.
Basi njoeni niwapige pembe. Njoo.
Huu ujinga huu.
Leo nimezalilika. Hebu shika.
Hivi nyie marafiki zangu nyie wakuja kuniibia nyanya zangu kweli? Yaani nimeenda shambani kwangu nakuta kitalu kizima nyanya zimechumwa zote. Na mjomba wako anakuja, yaani nimekaa hapa mjomba wako anakuja kuniletea taarifa kwamba mjomba na rafiki yake Mbese walikuja ndo walienda kuiba nyanya kwangu. Kweli ni nyie kuja kuniibia ndugu zangu nyanya? Biashara tumefanya ngapi mimi na nyie?
Kidagala rafiki yetu. Ndio maana tukadamka kuja kwako hapa. Hayo maneno uliyepewa na yule mtoto ni ya uongo.
Yule mtoto ni mzushi. Wewe mwenyewe unamjua hapa kijijini alivyomgombanisha yule mjomba wake yule. Hana rafiki, hana ndugu, hadi rafiki yake yule Ngosha yule sasa wamegombana. Yaani kifupi bwana Ndobwe kabaki na mimi kama mimi rafiki yake sasa wa karibu. Ukija kuangalia tena kwako wewe katugombanisha. Wewe ndio msaada kwetu sisi. Wewe ndio uliyeniokoa tangu nifike hapa katika hiki kijiji.
Kidagala. Hivi kweli ndugu yangu, jinsi unavyotufahamu sisi, tunaweza tukadiriki kwenda kukuibia nyanya? Kwa fadhila zote jinsi gani ulivyotufanyia sisi wema, leo hii wema huo sisi tugeuze. Umetustiri sana. Kwa wema wote unaotutendea sisi, unapotufadhili sisi, aibu yetu, kula kwetu sisi umeushikilia wewe. Leo hii unaweza ukatujali kwamba ukatugea nyanya alafu tukakuibia kweli?
Ndio, inawezekana.
Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule mtoto ana matatizo. Yule mtoto ni mzushi. Na kaamua kufanya hivi kwa sababu ya kutukomoa sisi. Hatuwezi tukakuibia wewe nyanya, tunajua wema wako. Naomba utusamee ndugu yangu.
Basi nisikilizeni ndugu zangu. Kwa sababu mimi nimekula hasara. Haina budi na nyie mkala hasara. Ila hasara yangu mtakuwa muifidishie kama mnataka kwetu tufanye biashara mimi na nyie. Na urafiki wetu uendelee kuwepo.
Sasa Kidagala,
Mnashangaa nini? Hamjaiba. Kwa mjomba yule mjomba wako wewe ni mjinga kuja kuniambia maneno yale.
Yaani wewe unataka kabisa kwamba sisi tulipie deni.
Sasa fanyeni hivi. Mtoe 30,000 au biashara mimi na nyie ife na urafiki ufe.
Yaani tufidie, tutoe 30,000 kwa niaba ya kutolea kafara deni ambalo kabisa kwamba sisi hatujaiba nyanya.
Sasa
Kuwa na utu ndugu yangu, kuwa na ubinadamu kama ubinadamu uliokuwa nao mwanzo. Hilo deni sisi tunalikubali.
safi sana.
Tunalikubali kabisa kwa moyo huu mmoja tu. Wao unasemaje ndugu yangu?
Tukubali tu.
Hapo kitu kingine kwenye 30,000 nitatoa 5,000.
Sawa.
Hii maana weekend hapo mama Ashura pale anapika ile pombe yake. Natoa 5,000 kwa sababu tutaenda kusherehekea mimi na nyinyi wote.
Wewe usichezee akili. Inamaanisha kwamba tunakupa 5,000, tunaenda kutwika Jumamosi, tunakunywa, tunachechuka. Sasa kwa mantikio sasa inabidi tutangulize shilingi 5,000 tukachachuke sisi, tukachangamke, alafu 25,000 nyingine tutamaliza siku hizo zinazofuata.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mtanguze 5,000 tukaitwike kwanza pombe, alafu 25,000 ndio mje mnipe. Mnaona mimi mbwege sana au? Nimesema hivi. Leteni 30,000. Mkishanipa 30,000 ile ninatoa 5,000 tunaenda kutwika pombe, 25,000 naweka mfukoni.
Basi sawa, sikia. Mimi na wazo moja. Unaonaje ukitujazia tenga moja la nyanya, afu nikabidhi mimi hapa bwana Mbese, mbabe wa kijiji, nizunguke nalo, faida itakayopatikana na kuletea wewe, ili tumalize ile deni ambalo nalitaka wewe.
Mna masiara na mimi eti?
Sasa masiara kivipi?
Mbese, Ndogo, naombeni msiniletee masiara. Yaani niwape nyanya mkauze ndio mletee hela. Siwezi kufanya biashara ya kijinga kama hiyo. Fanyeni hivyo, tuahirishe hizo.
Basi.
Basi bana.
Ngoja sisi tukachakalike ndugu yangu. Tukahangaike. Saa 12 au muda wote
Kuna mjomba unaosha vyombo hapa.
Hebu niokotee hivyo vidudu nani kibakuli hapo na vikombe weka mko beseni.
Mimi hapa ndo naiosha vyombo. Wewe ndo unaiosha vyombo ndo uokote uweke humo uoshe.
Ehe, usidhani nimesahau. Hivi wewe mtoto, kilichokuasha na kukufukutua katika moyo wako kwenda kuzungumza maneno ya uzushi ya uongo kwa Kidagala, kusema kwamba eti sisi tunamwibia nyanya zake, ni nani aliyokutuma wewe? Amekutuma nani?
Mimi mwenyewe ndo nimeenda kule kusema. Na kusema hivyo wewe ndo umekuja pale usiku Na manane umeiba nyanya umeenda kuuza.
Nimeenda mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe nafikiri kabisa ulichokizungumza ni kitu kizuri? Hayo matendo unayotenda kabisa, wewe unaona kabisa kwamba ya kiungwana kabisa. Eh? Yaani wewe unafanya vitu unaona kabisa kwamba hiki kitu ni kibaya na hiki kitatengeneza hasara kwa mjomba wangu. Hiyo hivi wewe unaona kabisa mimi umenikomoa? Tunalipisha mpaka sisi tunalipisha faini 30,000. Eh?
Hiyo 30 ndogo, mbona mkilipa hata 50,000 mimi nikilipa.
Nyingi nyingi. Ili wewe ukajimwedemwede, ukajipigia chips, ukale vitu vinono vinono, uwatambishie watu waseme kabisa kwamba yule mtoto yule anakaa na mjomba haswa. Unaona? Kwa sasa tumegawanyishwa mafungu mawili, mmoja 15, mwingine 15. Sasa wewe unaona kama umenikomoa mimi. Sasa wewe tuone katika mtihani utakula nini? Na kwa taarifa yako baada ya kuona kabisa kwa umeitibua nyongo yangu, umeifukunyua fukunyua, umeikela, nikaamua kupika mchele uliobakia ule na ule unga nimebakia nika mix, nikatengeneza manjonjo manjonjo fulani, nikapika madikodiko, nikafumua yote fum fum fum, nikabakisha peupe, ona kweupe. Tuone sasa kama wewe utakula jeuri yako.
Naye kwambia mimi njaa yuma, sio shobo zako tu za kusema sema.
Aya. Yaani mimi nashoboka kukwambia kwamba wewe utakutafuna njaa. Eh? Humo ndani humo sijaacha hata punje ubwabwa wala kitonge. Wewe umekula wapi? Njaa ikumi umekula wapi?
Sijakula kuona ndani ukukula.
Ndio hivyo hivyo. Najua kwamba njaa itapokutafuna hapo, utapoenda humo ndani njaa itakutafuna kwamba utaanza kuwa na huruma kusema ah, mjomba, mbona naomba nisamehe mimi, nimeongea uzushi. Twende nikamwambia mjomba nani yule nani Kidagala, nani bwana waongo, mimi ndio mimi muongo. Utaenda kujisema mwenyewe. Utakuwa mnyonge. Na jinsi mikakati tulivyokupangia mikakati, tumekupangia mikakati mibaya wewe. Yaani wewe lazima mimi na rafiki zangu kwa mikakati mtego utanasa tu. Na ukishanasa ukianza ku mimi mjomba nasamie nisaidie. Sikusaidii ngo.
Mikakati yenu midogo hiyo. Mikakati sisi ya kwetu mingi kupita ya kwenu. Sasa unalazimisha mpaka nitoke ama sitoke na
Wewe unasemaje? Yaani wewe unaingia ndani kwangu afu unajidai unaongea kishujaa hivyo. Wewe. Wewe.
Pika zako za kwenda shamba. Sasa baba,
Eh.
mimi hapa nilikuwa na ushauri.
Ndio.
Nilikuwa naomba kwa nini usimsamehe tu mkwe wako Ndobwe. Ndio maana nimeamua kukuelekeza hivi mapema kabla hujaanza kuzifikiria shughuli zako za shamba. Alafu
Eh.
yule kijana wake yule mjomba wake anayekaa naye anaumwa. Tena anaumwa sana.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa naomba twende tukamuone.
Sawa sawa.
Tunavyoenda kumuona, hiyo hiyo ndio fursa ya kukaa naye Ndobwe tu kuongea naye ili.
Sawa mwanangu, kumsamehe tumsamehe, kwa sababu tunakutana na mambo mengi ya kuuzi, lakini wakati tunapopata ukweli ni vizuri kusamehe ili kutengeneza amani na watu, kwa sababu najua dunia ni watu.
Ni kweli.
Si ndio mwanangu?
Ndio baba.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Koma saba. Koma saba. Hey, haya sasa. Mshike mkono. Hey, ngoma nginga nginga nganga. Awa wa wa. Hey, ngoma saba. Haya sasa. Ai. Mbona mnaingia na viatu kwenye kinyunyo changu? Hamuogopi? Hamuogopi? Eti wewe mwenye sura ngumu. Sina kuuliza au? Mbona unijibu? Ndakupiga pembe. Uogopi pembe? Eh? Eh? Vipo serious? Wewe nini? Naona mnijui vizuri. Ulizeni mtaa mzima.
Hapo unatuimbia Masafa ndo nini?
Masafa? Masafa hujui? Nchini nyimbo.
Nyimbo ya nani?
Nyimbo ya Diamond.
Diamond ni nani?
Eh?
Unachukiza.
Tumekuja kwa jambo hili.
Ndio.
Yule pale naona mseme maovu yake.
mama
Ungesema.
Ndio.
Mimi nikuja hapo kwa sharti moja.
Ndio.
Nimekuja kukwambia hivi, mjomba akija hapa.
Ndio.
Naona
uli wako umwambie na kuchinja shingo. Akija hapa.
Ndio.
Mwambie hivi.